Shukuru Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And as we finish,
Tunapotamatisha,
I want to say something.
nataka niseme kitu moja.
Sijui niseme aje because my message has already been brought forward.
Ujumbe wangu umeletwa.
So Barnabas, usiinue nani?
Barnaba, usiinue Barnaba.
Barnabas. Hallelujah.
Amen.
Na Roho wa Bwana akawa hii wiki ananizungumzia. Sijui wangapi walikuwa Thanksgiving. Masi ulikuwa? Wangapi walikuwa Thanksgiving Shiloh? By show of hand. Do you remember the message which was preached that day by the man of God? After Thanksgiving, nani alikuwa tukihubiriwa about the multitude? Masi, definitely you were there. The multitude. So the Holy Spirit was speaking to me.
Roho Mtakatifu alikuwa ananiongelesha.
Yes, we have obeyed.
Tumetii.
In 2 Kings, 1 Kings 17.
Mfalme wa pili.
Maandiko inasema na Mungu akamwambia Elisha, geuka, zunguka nyuma ya kijito.
Mfalme wa Kwanza 17.
That is instruction. Hallelujah. Na akatii. Ni kweli Roho Bwana amekuwa ananizungumzia, tumetii. But we don't have the discerning spirit. Na maandiko inasema na akamwambia, ondoka, enda Zerafathi.
Hatuna roho ya utambuzi.
Nimeandaa mjane huko akakulishe. Hallelujah.
Amen.
Yes, mjane ameandaliwa kwa ajili yako. Hallelujah.
Amen.
Kazi imeandaliwa kwa ajili yako, but you are not sensitive enough. Hallelujah.
Amen.
You are not sensitive enough. Kufanya nini? Kudiscern hiyo majira. Tumezoea. Second Kings, the Shunammite woman.
Wafalme wa
Maandiko inasema na Elisha alikuwa anapita pale.
mwanamke wa Shunami.
Na bibi akamwambia Bwana, yani alisema aje? I perceive this is a man of God.
Huyu ni mtumishi wa Mungu.
Yani akasikia huyu ni mtu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Wacha tumtengenezee nyumba. Wakaweka kitanda. It is a place of comfort. Wakaweka meza. What does meza symbolize? Of course huwezi kula ukishikilia, si ni kweli? Akaweka kiti na akaweka taa to illuminate the room. But she perceived. She perceived this is a holy man of God.
Huyu ni mtumishi wa Mungu.
Hallelujah. And little did she know, after a while, the Son of God asked Gehazi, what can we do to this woman?
Hakujua. Kwa muda mchache akamuuliza Gehazi, tufanyie nini huyu mwanamke?
So the Lord has been speaking to me.
Mungu amekuwa akinena nami
Shiloh, we've heard, we've obeyed, we are doing, but we are not sensitive enough.
kama Shilo, tumesikia, tumetii, tunatenda, lakini hatuna umakini,
We are not discerning enough.
hatutambui ya kutosha.
That is why opportunities are passing us repeatedly.
Ndio maana tunapitwa na nafasi mfululizo.
An opportunity comes, but you don't discern.
Nafasi inakuja na unakosa kutambua.
So I think my message has already been done. Hallelujah.
Ujumbe wangu umefika.
See, Papa has already prayed for this. For these guys. Kama amewaombea, you are also a partaker of that. Hallelujah.
Pokeeni hilo kwa jina la Yesu.
The other thing,
Kitu kingine,
I heard we were given envelopes.
tumepewa bahasha.
You cannot serve an altar
Huwezi tumikia madhabahu
which you are not supporting.
yenye na ambayo ushikili haiwezi kunenea.
It can never speak to you. The Bible says, and Balaam told Balak,
Biblia inasema Balaamu akaambia Balaki,
build for me altars, give me sacrifice, and go and stand at your sacrifice.
niinulie madhabahu, nipe dhabihu, na uende usimame kwa dhabihu yako.
And whatever God will tell me, I will tell you.
Chochote Mungu ataniambia nitakwambia.
So you can never be blessed without a sacrifice.
Huwezi barikiwa pasipo dhabihu.
So lift your hands.
Inua tu mikono yako,
Tell God, I'm not going to lift Barnabas anymore.
ambia Bwana, sitainua Barnaba tena,
I'm not going to lift Barnabas anymore.
sitainua Barnaba tena,
I'm not going to lift Barnabas anymore.
sitainua Barnaba tena.
But God, give me the spirit of discernment that I may not pass opportunities repeatedly.
Ili nipe roho ya utambuzi, ili nisiweze kupitwa na vipindi mfululizo.
Just lift your voice before the Lord.
Inua tu sauti yako mbele za Mungu.
And as I umefanyia Bwana kazi gani?
I don't know what you have served the Lord.
Yesterday I saw my son die.
Jana niliona mwanangu Akikufa.
Even though from 12, I could sense something was wrong.
Kutoka saa 6 nilikuwa nahisi kitu kibaya.
But his heart stopped 5 times.
Moyo wake ulisimama mara tano.
His heart stopped 5 times.
Moyo wake ulisimama mara tano.
This is not guessing.
Hii sio kubahatisha.
When his heart stopped, he disappeared.
Moyo wake uliposimama
His legs became hard. His hands became hard. And he was already gone from the hand, from the feet, even the hands.
alikuwa ashaenda.
His heart stopped 5 times.
Moyo wake ulisimama mara tano.
But I was not terrified because I could not see death.
Sikuwa nashtuka kwa sababu sikuwa naona mauti.
But I saw God lifting Shiloh.
Nilikuwa naona Mungu akiinua Shilo.
And if you remember very well,
Kikumbuka vyema
on our Thanksgiving, God cannot build you not unless he breaks you.
katika ibada yetu ya matoleo shukrani, Mungu hawezi kujenga mahali pa pengine, lazima akuvunje ili akujenge.
So God has to break you so that he can build you. And God promised us this, the end of this February, Shiloh, we shall be enlarged.
Mungu alituahidi mwisho wa Februari Shilo itapanuliwa.
So as Shiloh enlarges, may you be enlarged.
Shilo inapopanuliwa, sio panuliwa,
May your territories be enlarged.
mipaka yako ikapanuliwe kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. So as Shiloh expands, may your life never be the same again.
Shilo ikipanuliwa, maisha yako yasikuwe vile tena.
May God open doors.
Andika tu mikono yako pia,
Speak to God.